Siku ya leo ya Jamhuri, mambo ni matatu kama ndugu yangu Suleiman alivyozungumza. Tunatoa ujinga, umaskini na ugonjwa.
Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amewaonya wafanyikazi wa miraa na wamiliki wa vilabu mbalimbali katika kaunti ya Mombasa kuwa watachukuliwa hatua kali iwapo hawatatii sheria za serikali katika utendakazi wao. Akizungumza katika maadhimisho ya sikukuu ya Jamhuri hii leo katika bustani ya Mama Ngina, gavana huyo amepiga marufuku uuzaji vileo hatua 100 kutoka shuleni, pamoja na kusisitiza kuwa ataendelea na juhudi zake za kukabiliana na wamiliki wa vilabu mbalimbali vinavyokiuka sheria hapa Mombasa.
Tulifanya public participation kuhusiana na mambo ya mabaa, mambo ya sehemu za kuuza miraa. Mombasa is free for business. Watu wanafaa kufanya biashara zao. But Mombasa's youth will have to be protected. Sheria inasema every miraa dealer will be licensed by the county government of Mombasa as a miraa dealer. Tujue uko wapi. Pili, hakuna kuuza miraa sehemu ya mita 100 from an educational facility. Mtoto hawezi kutoka kwenye shule mita 100 anaenda kununua miraa. Our children are getting spoiled. Fanyeni biashara kwa sehemu zinazotakikana kwa njia ile ambayo kwamba inatakikana. A bar will not be converted into a nightclub. Tayari sehemu kadhaa watu wametiwa ndani and we will not stop. Na mimi najua kuna maeneo mengine hatujafika. Juzi walikuwa katika maeneo ya Pakistani, baada hapo wameenda Changamwe. I am getting daily reports. Tutahakikisha kuwa tupelekane kisawasawa.
Vilevile, Gavana Nassir amefichua kuwa analenga kumaliza utepetevu katika sekta ya afya jijini Mombasa kwa kuhakikisha kuwa wagonjwa wote wanapokea huduma bora baada ya kutatua swala la mgomo wa wahudumu wa afya.
Kama ni tatizo la mshahara tumelitatua. Hata mahakama imetoa order ya kuwa hakuna strike that is going to go on. But even before discussions finish, mimi nitakuwa nimemaliza haya mambo ya mishahara. But we need to maximize on our workforce. Hatuwezi kuwa tunalipa huku ikawa watu hawapati huduma. Si ni sawa namna hiyo? Ninakubaliana. Watu wa Mombasa mnakubaliana na mimi?
Gavana huyo pia ameapa kuhakikisha kuwa nyumba zote zinazokiuka sheria za ujenzi zinavunjwa iwapo wamiliki hawatafuata maagizo ya serikali yake, akidai kuwa hatua hiyo inalenga kuhakikisha wakazi wote wako salama.
Tunajua tatizo ambalo tuko nalo, majumba kujengwa kiholela holela. Tutakuwa wakali. Tulisimamisha tatu na sio eti eti ya kwa Abdulswamad mbona mkali sana. Mbona yule alipoambiwa ya kuwa ukijenga namna hii unaweza kuhatarisha maisha ya watu, tungojee mpaka majumba yaanguke watu wafe ndo tuanze kuulizana. Kuna mmoja katika sehemu ya Likoni, we are in the process of actually putting that building down. Hatuwezi kukubali watu waweze kuishi kwa sababu ya ujinga wa kutoweza kufuata kanuni zinazofaa. Wale ambao waloweza kuregea nyuma tumewafundisha na kuwaonesha njia ya kuhakikisha ya kwa jinsi ya kuhakikisha mambo yanavyofaa kufanya.
Licha ya hayo, pia ilikuwa habari njema kwa wanaohitimu vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, kwani Gavana Nassir ameelezea kuwa serikali yake itatoa fursa ya mafunzo ya kulipwa kwao wote.
Wakati tunarekebisha hii mambo ya SEZ, wakati tunahakikisha ya kuwa haya makampuni yote yaweze kuleta kazi hapa, kuna vijana wengi wameweza kusoma university, wako na ma certificate, madiploma, hawana any level of experience. So the county government of Mombasa will this week announce for positions, internship programs. Wale ambao ni vijana wa university waje waweze kupata ile experience ya kufanya kazi ndani ya serikali yao ya county, where they will be paid. Sio ya bure, watalipwa, na hiyo pesa itatoka pale ambapo kwamba tulikuwa mkiniona ya kuwa ni mkali, ile pesa inatumika kwa mambo haya.
Fauka ya hayo, gavana pia amewahakikishia wafanyabiashara wadogo wadogo wakiwemo wale wa sekta ya uchukuzi kuwa ifikapo mwezi Januari ada za leseni zitapunguzwa ili kuboresha biashara zao.
Tuliweka ile program ya Special Economic Zone.
Katika programu hii tumeweka mpangilio wa kureview ile finance bill ili wale walalahoi fedha wanazolipa kuanzia Januari itakuwa ni chini zaidi kuliko vile ilivyokuwa. Hata watu wa tuktuk, watu wa matatu, watu ambao wanalipa zile leseni from January bei yake inashuka kama ilivyokuwa ni ahadi tulivyoweza kuitoa ili uchumi wetu uzidi kuboreka.
John Vincent, Runinga ya Al Shifaa.